Habari, karibu katika lesson hii na siku ya leo tunaenda kusoma kuhusiana na cryptocurrency. Na agenda za leo zitakuwa ni introduction to cryptocurrency pamoja na blockchain technology and how you can get hizi crypto. Hi, my name is Amos George and nipo hapa kukuletea lessons za kufundisha jinsi ya kutrade kuanzia beginner stage mpaka pro stage, and today's lesson itakuwa ni kuhusiana na cryptocurrency. Kwa hiyo kama haujaangalia zile lessons nyingine, kindly pass through the playlist ya kufundisha how to trade. Link ipo kwenye description hapo chini and let's get started. Dunia ya crypto ni kubwa sana sasa hivi. Imefikia takriban trilioni 3.4 za USD and hizi zote zinakuwa zimemilikiwa na watu mbalimbali and there are almost watu milioni 420 ambao wanazo hizi cryptocurrencies. Sasa cryptocurrency ni nini? Yenyewe ni pesa ya kidijitali ambayo hauwezi ukaishika kwa mkono. Inakuwa transmitted au inakuwa transferred kwa kutumia mifumo ya kidijitali ambayo ni kwa kutumia simu au kompyuta. Mfano mzuri ni utakuwa umesha kusikia kuhusiana na kitu kama Bitcoin. Sawa, hiyo ilikuwa ni cryptocurrency ya kwanza ambayo ilikuwepo. Inatusaidia sisi kufanya transactions za kimtandao bila kutumia hela za kushikilia mkononi. Alright, it's a new technology na unatakiwa uweze kuijua kwa sababu ndo dunia inakoelekea huko. Tunaelekea katika dunia ambayo hatutakuwa tunatumia hela za kushikilia mkononi. Okay? Sasa tofauti yake na pesa ya kawaida ni nini? Ni kwamba crypto yenyewe hauwezi ukaitoa haya kwamba uishikilie, na haitolewi na benki kuu wala kumilikiwa na mtu yoyote yule. Alright, ni inatokana na ledgers, afu yenyewe inazunguka katika teknolojia ambayo inaitwa blockchain. Sawa, hauwezi ukaishika wala kufanya nini, na blockchain ni kati ya teknolojia ambazo ziko salama zaidi duniani. Sasa siwezi nikaingia kwenye specifics kabisa kuweza kuelezea kuhusiana na blockchain, maana it's complicated a bit. Ila ukihitaji kuijua kuisoma kizaidi, kuna link nimeweka hapo kwenye description, unaweza ukaipitia. Ila in short, hii ni nini sasa blockchain yenyewe? Sasa hii ni ledger. Ledger, I think kwa wale ambao wameshakuwa wamesoma masuala ya accounting, business, finances wanaweza kuwa wanaelewa maana ya ledger. Yenyewe inahifadhi historia yetu za zile transactions ambazo zimeweza kutokea. Sawa. Tuchukulie mfano, nimewekea mfano kwamba mpo kama watu watano. Transaction moja ikitokea wote mnazirecord. Sawa. Kwa hiyo inatakiwa ifanane, mimi nilichokirekodi, alichokirekodi huyu, mpaka wote zinatakiwa zifanane na hakuna kufuta kitu chochote kile. Ikisha ile karatasi tunafungua karatasi nyingine. Sasa zile transaction zote sasa ambazo zinakuwa zimeandikwa pale kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwenda mwingine, that's what we call a blockchain. Alright? Faida zake ni nini? Hii yenyewe inaongeza usalama, maana mimi ninachokiandika na ambacho nakiandika itakuwa ni kile kile. Sasa ukiona kuna utofauti wowote ule, you know there's a discrepancy, na hapa hivi inakuwa imeshasababisha our chain kuweza kubadilika. Sawa? Na hauwezi uka i-edit kirahisi. Kikishaandikwa kitu kimeshaandikwa. Kwa huwa kuna kuwaga na addresses ambazo zinakuwepo. Sasa ile address ambayo inatoka huku kwenda huku, it's the same, haibadiliki, haibadiliki kabisa. Na hufanya crypto kuwa transparent pamoja na decentralized. Hapa namaanisha nini? Inakuwa na uwazi kwamba transaction imetoka hapa ikaenda hapa na hakuna mtu ambaye anaimiliki, hakuna mtu mmoja ambaye anamiliki. Ndio maana hiyo decentralization. Mfano mzuri ni Bitcoin. Bitcoin inatumia hii blockchain kwa ajili ya kufanya na transaction zake na inasababisha hata zile transactions ziweze kujirudia mara mbili mbili. Alright. Ukitaka kujua zaidi sasa ndio unaweza kaingia kwenye link hiyo ambayo unaiona kwenye screen au nimekuwekea hapo kwenye description hapo chini uweze kujifunza zaidi kuhusiana na blockchain. Sisi sasa tunataka tu tutumie kwamba ile blockchain kwa ajili ya kuweza kupata zile hela. Sawa. That's what I want us to learn hapa sasa hivi, kwamba sisi tunaitumia tu ile blockchain sisi ili kuweza kujifunza. Kuna hawa watu wanne hawa ambao nimekuonyesha hapo kwenye screen yako. These are the main figures katika cryptocurrency kwa sasa hivi. Tukianza na huyu wa kwanza, hiyo sio picha yake, the person is not known, Satoshi Nakamoto. Yeye ndo aliyeifungua transaction ya kwanza kabisa ni ya Bitcoin, akaitengeneza, lakini akapotea ghafla, hatujui ni nani mpaka siku ya leo. Ni watu tu wanakuwa na theories zao kwamba ni huyu, ni huyu, ni huyu, lakini haijulikani ni nani. But she was the person who wrote the white paper ya Bitcoin na kuweza kuiweka iweze kutumika katika blockchain technologies. Alright. Wa pili ni Vitalik Buterin. Huyu yeye ni ameshirikiana na wenzake katika kuivumbua Ethereum. Ethereum yenyewe ilikuja kubadilisha ile functioning ya Bitcoin ilivyokuwa inafanya kwa kiasi, kwa sababu huku hivi kulikuwa kuna smart contracts ambazo zimeweza kuletwa. Alizileta huyu jamaa Vitalik Buterin na bado yupo mpaka sasa hivi. Mwingine ni huyu Changpeng Zhao.
Napendaga kumuita CZ. CZ yeye ni mwanzilishi wa Binance. Binance ndo one of the leading exchanges duniani ambazo tunazitumia katika kufanya hizi transactions, kutuma, kupokea, kutunza, kufanya trading za cryptocurrencies, right? Na mwingine wa mwisho ni Brian Armstrong. Yeye ndo alisaidiana na wenzake katika kuivumbua Coinbase na kusaidia kuleta IPOs kwenye crypto community. These are the main figures. Kwa hiyo ukiwaona sehemu yoyote ile, wajue kwamba hawa ndio watu ambao wamesaidia kuleta mabadiliko katika dunia ya cryptocurrencies. Sasa how can you get hizi coins, hizi cryptos? Sawa, kwa sababu zipo nyingi sana, tumeziona kwenye the previous lesson kwamba zipo zaidi ya 14,000 huko. Kwa hiyo how can you get them? Njia ya kwanza ni kwa kununua kawaida, unanunua kwa kutumia tu hela ya kawaida, right? Hatua ndo hizo nimekuwekea hapo, unasajili tu account, una verify identification yako, na mostly hapa tunatumiaga NIDA au passport pamoja na kufanya zile P2P trading. P2P ni peer to peer trading, na malipo unaweza kufanya kwa M-Pesa, Tigo Pesa au benki. Sawa, siku hizi wanaruhusu, zamani walikuwa haruhusu. There's a video ipo nimekuwekea link kwenye description hapo chini, unaweza kuona jinsi ya kuweza kununua kwa kutumia njia ya kawaida. Njia ya pili ni mtu kutumia, like I can send it to you directly. Wewe mimi unanipa address yako, alafu mimi nakuja na kutumia nini ile crypto. Kuna video nyingine nimeweka kwa ajili ya kuweza kusaidia kuweza kujua how you can send it to someone else. The third way ni ku earn in crypto. Yaani malipo yako ambayo unakuwa unalipwa badala ya ulipe kwenye hela ya kawaida, mtu anakulipa kwa crypto. It's kind of smart, yeah? I like it. Njia ya nne ni kufanya mining au staking. Now this is very advanced kidogo kwa sababu hapa hivi unatumia makompyuta kwa ajili ya kuweza kufanya mining au zile staking. Staking unaweza kuifanya kwa kutumia tu simu kawaida. Unaweka crypto yako inakuwa inajizalisha yenyewe ndani ya blockchain ile. Sawa. Kuna some cryptocurrencies ambazo zinaruhusu hiyo, mfano Ethereum I think na Solana. Alright. Tools gani sasa tunaweza tukazitumia katika hii cryptocurrency? Kuna cryptocurrency exchanges, nimeshaongelea kuhusiana na Binance pamoja na Coinbase. Hizi ni very global. Kuna nyingine ambazo ni KuCoin, Bybit na OKX. Zote hizi unaweza kuzitumia kwa ajili ya kufanya exchanges, kununua, kutuma na vitu kama hivyo. Tool ya pili ni charting and analysis tools. Hizi ni kama vile TradingView. TradingView nimeongelea kwenye video iliyopita, lesson iliyopita. We can look about it pamoja na CoinMarketCap. CoinMarketCap sasa huku ndo ambayo inatoa bei za masoko pamoja na kuangalia zile market capitalization. Sawa. Tool ya tatu ni wallets. Wallets hizi ni zinatumika kwa ajili ya kutunza zile crypto zako. Sasa kuna hard wallets pamoja na soft wallets. Tunazitaga cold na hot wallets. Right? Cold wallets ni zile ambazo unakuta zile kama vile flash disk fulani hivi. Sawa. Hizo zinanunuliwa, mtu ananunua anaziweka kwenye hiyo, anakuwa na zile keys zake anaitunza. Baada ya miaka mingapi anakuja anaichomeka, anapata hela zake za ziada. Lakini soft wallets au hizi hot wallets zenyewe ni za kwenye simu, mfano kama Trust Wallet, MetaMask, vitu kama hivyo. Tool nyingine ni news and update tools. Hizi sitaki hata kuziongelea sana kwa sababu ni zile zile YouTube, CoinDesk, Twitter pamoja na Reddit. Na tool ya mwisho ni security tools. Hapa hivi unakutana na masuala ya two factor authentication, password managers, VPNs, vitu kama hivi. Ni vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kwa hiyo hivi unaweza kuvidownload, vingine unavikuta vipo online. Right? Up next tutaongelea kuhusiana na crypto analysis. Kwa hiyo stay with me na tuweze kuongelea kuhusiana na hii crypto analysis vizuri ili tuweze kujua jinsi ya kuweza kuifanya hivi vyote. Thank you and see you in the next lesson. It's me Amos signing out. Ciao.